Joshua Makondeko, bonge la baba.
Sasa Mungu kakutendea nini kingine?
Ushuhuda wa mamangu. Mamangu nakumbuka kuna kipindi nilikwambia mamangu haoni, ni kipofu, amepofuka macho. Ukaniambia basi sawa, usiogope tu nitamponya tu. Siku nilipokanyaga mafuta hapa, mamangu kule kule alikuwa amefanyia operation mara mbili. Lakini sasa nilipokanyaga mafuta tu hapa, mamangu kule akafunguliwa. Mamangu alikuwa ni mtu wa kupelekwa.
Mama alikuwa kipofu.
Na siku hiyo nitabiria tu hapa, siku ile ya kupita mbele ya kukumbatia. Akaniambia naona mama yako ni mtu mwenye machungu machungu machungu.
Ulikuwa umeniambia?
Ah, nilikuwa sijakwambia.
Na lakini ulivyonikumbatia nikakwambiaje?
Ukaniambia naona mamaka analia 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 analia.
Ni mtu mwenye machungu.
Ni mtu mwenye machungu machungu, lakini ukwenda kumfuta wewe utakwenda kuwa na uchumi mkubwa, utakwenda kukomboa familia, maana Mungu amekuleta hapa kwa ajili ya kuweza kwenda kuinua familia. Na nilipokuja hapo kanitabiria, ukaniambia mwanangu, Mungu amekuleta hapa kwa ajili uweze kukomboa familia yako. Simama hapa kwa ajili uweze kukomboa familia yako. So marafiki, so familia tu na ndugu jamaa na marafiki, lakini watu waliokuwa wabaya wote nitawamaliza.
Hiyo mama aliyekuwa kipofu baada ya kukanyaga mafuta, mama aliyekuwa kipofu akaona.
Akaona sasa hivi anaona vizuri.
Na anaona mpaka leo.
Mpaka sasa hivi ananishangilia, ananiambia mwanangu kaa hapo hapo.
Anakuambia kaa hapo hapo.
Yaani wanakuamini zaidi watoto wake wote. Ananiambia nabii wako, mimi nampigia respect natamani zaidi ya watoto wote.
Ananiamini zaidi ya watoto wote. Ukiwa na nabii umemaliza kila kitu tayari. Ayaya. Geukia jirani yako mwambie kaa hapa hapa. Tikise kichwa sema fire. Kwa hiyo mama aliyekuwa kipofu akaponywa baada ya mwanaye kukanyaga mafuta. Uko hapa kwa ajili ya familia yako. Nasema uko hapa kwa ajili ya wazazi wako. Hakuna ndugu zako watateseka ukiwa hapa. Wewe ndio kiwakilishi chao. Maadamu uko hapa, anayemgusa ndugu yako na maliza katika jina la Yesu. Na wale wangesema amina, adui wa mamako afe ghafla katika jina la Yesu. Sema flash radi. Sema fire.
Si waliloga wameka, nasi tumeka. Waliloga kimbelembele, nasi leo kimbelembele. Ah, ah.